Nondo Mwamnyeto, ni mchezo wetu wa 27 bila kupoteza tokeo umeingia Young Africans katika kombe la CRDB ama kombe la shirikisho, na Mwenyezi Mungu akitujalia, manake ni kombe la tano, manake misimu mitano mfululizo bila kupoteza.
Naam. Yeah. Ndio.
Ukiwa kama nahodha unayeongoza kundi hili ambalo limepata neema hii, huwa unajisikiaje?
Mimi kama nahodha najisikia vizuri sana. Lakini kwa wote ni vizuri benchi la ufundi, wachezaji wenzao kuweza kujitolea kwa 100% kuweza kupata hizo clean sheet mpaka saa hizi. Lakini cha umuhimu kwamba mashabiki wa Yanga wanahitaji furaha, wanahitaji furaha, wanahitaji makombe. Sisi tumekuja hapa Yanga kwa ajili ya kuwapa mashabiki furaha na kuwapa mataji wanachotaka. Sisi ndio lengo letu kwamba kila msimu tuweze kuchukua mataji yote. Na Yanga pia ni nadhani ni pendekezo lao kwa kuleta wachezaji wazuri na wachezaji wenye confidence na wenye professional ambao wanakuja kusaidia timu na kuweza ku achieve malengo mwisho wa msimu tuweze kutokuwa mabingwa.
Mchezo wa leo ulikuwaje? Ulionekana kama ni mchezo kidogo hatukupata ile furaha ambayo tulikuwa tunatarajia ya magoli mengi na kadhalika. Ulikuwa mchezo wa namna gani, Bakari?
Anasema mashabiki wanataka magoli mengi, lakini sisi kama wachezaji ni yetu ni ushindi. Goli moja pia ni weza ushindi, unaweza kuvuka kwa hatua inayofuata.
Sawa.
Kwa nadhani mechi za karibu karibu, wachezaji nadhani uchovu na fatiki mpaka inayofuatia mechi inakuwa ngumu na utakutana na wapinzani wetu ambao ni wazuri zaidi na kuweza kujilinda. Kwa hiyo pointi goli moja tumeweza kwenda robo.
Unapokuwa nahodha ukiongoza kundi la wachezaji kama hivi, hasa ukiwa na pressure ya kumaintain kwenda kubeba kombe la tano, ina pressure kiasi gani?
Pressure ipo maana hapo nadhani wachezaji kila mtu kutoka nchi yake na lugha gongana, lakini lugha mpira ni moja. Tumekuja hapa kwa lengo letu si ni moja tu basi, kuweza mwisho wa msimu tuweze kupata champions. Lakini wachezaji wote nadhani malengo yao wanajua na nidhamu yao mpaka sasa hivi kwenye mpira nadhani kila mechi tunaweza kupata ushindi. Nadhani mpira ukiisha au ligi ikiisha naweza kuwa mabingwa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki, tuelekea mchezo dhidi ya Mbeya City na baada hapo tutaelekea pale Zanzibar.
Tunawaambia tu mashabiki wetu kwamba tunawapenda na sisi hatuna cha kuwapa, sababu kulikuwa wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka sehemu mbali na usiku na masafiri kwa na nini, na barabarani kuna mambo mengi, lakini kwamba tunaombea wafike salama nyumbani au wafike salama uwanjani mwisho wa msimu, waweze kutusupport tuweze kupata makombe yote matatu.